Leo tumekuja kufanya practical ya ditching baada ya kusoma theory. Sasa leo tumekuja kufanya kwa vitendo zaidi. Ditching ni nini? Ditching ni emergency evacuation when a plane lands on water. Ni kitendo cha escape from the plane, lakini ndege ikiwa imetua kwenye maji. Kwa inahusiana sana na mambo ya kuogelea, namna ya kujiokoa ukiwa ndani ya maji. Kwa leo tumekuja kufanya kwa vitendo tukiwa kwenye pool, namna ya kujiokoa unapokuwa kwenye maji, kujiokoa ukiwa mmoja, lakini pia tumekuja kufanya mazoezi ya kumwokoa mtu mwingine endapo atakuwa ameshindwa au amezidiwa. Lakini pia tumefanya kitu kinaitwa group huddle, ambayo tunakaa kwa pamoja ili kutunza lile joto, lakini endapo kuna mtu ambaye ana shida au ni mgonjwa au ni mama mjamzito, atakuwa anawekwa katikati ya ile round. Lakini pia tumefanya kitu kinaitwa heat escape lessening posture, ambayo hii inasaidia kuzuia joto la mwili lisikimbie au lisipungue kwa haraka endapo unapokuwa kwenye maji, mpaka pale ambapo utapata usaidizi kutoka kwa watu waliokuwa nchi kavu. Mimi binafsi nimefurahia mafunzo haya, yamenisaidia, yameniongezea uelewa, yamenipa more experience na namna ya kuweza kumwokoa mtu endapo itatokea ditching, endapo tutapata shida katikati ya bahari, ndege ikiingia kwenye maji, inakuwa ni rahisi kwangu mimi kwa sababu tayari nimeshafanya kwa vitendo, ninajua namna ya kumwokoa mtu, ninajua namna ya kujiokoa mimi pia, ninajua namna ya kutunza joto la mwili wangu ambayo inanisaidia mimi kusurvive kwa muda mrefu nikiwa ndani ya maji.
Kwa siku ya leo tumekuja kufanya practical ya inayoitwa ditching ambayo itasaidia sana kwenye kazi yetu kwa ujumla, kwa sababu mnaweza kuwa kwenye mkatokea na emergency kwenye ndege, mnatakiwa ndege ikaanguka baharini, mnatakiwa muokoe abiria. Kwa you as a cabin crew unatakiwa ujue how to swim na jinsi ya kuokoa abiria. Kwa ditching ni kile kitendo cha emergency kutoka kwenye ndege kuingia kwenye maji and kuokoa abiria. Katika kipindi cha leo tumejifunza group huddle na kitu kinachoitwa HELP, Heat Escape Lessening Position, ambayo itatusaidia sana kwenye kazi yetu kuokoa abiria na vile vile kujiokoa sisi kama cabin crew. Kwa in general ditching ni kitu muhimu sana kwa cabin crew. Cabin crew unatakiwa ujue kuswim, unatakiwa ujue hizi positions za kukaa ukiwa ndani ya maji kwa ajili yako na abiria yako kwa ujumla. Nimeenjoy sana siku ya leo, nimejifunza mengi. You know, swimming in general, it's fun, it's a fun activity, it's an exercise. Kwa hiyo kwa ujumla nimeenjoy. Kwa vijana wenzangu, kwa watu ambao wanataka kusomea, wanatafuta kitu cha kusomea, cabin crew ni kozi nzuri sana, ina mambo mengi. It's fun and it's also work. Kwa hiyo unaweza kuja kujifunza cabin crew na cabin crew sio tu kuhudumia chai kwenye watu kwenye ndege. Cabin crew ina mambo mengi, inasaidia watu. Kwenye ndege unaweza kutokea tatizo, anayejua protocols za kwenye ndege, anaojua emergency procedures za kwenye ndege ni cabin crew. Kwa hiyo sisi tunawasaidia abiria wetu. It's part of customer service. Ni kazi ya customer service nzuri sana kwa ujumla. Mimi ninachopenda kuwasihi mtu ambaye anataka kujifunza cabin crew ajifunze cabin crew. It's a very fun course, it's a very good course. Napenda kutoa wito kwa vijana wenzangu ambao wanataka kusoma hii course ya cabin crew waje kwenye chuo cha National Institute of Transport ambayo ina walimu wazuri sana waliobobea kwenye hii kazi ya cabin crew. Na vile vile hatufundishi tu theory ya darasani, wanatutoa hadi nje kutuonesha in practicals how they perform their exercise. And katika vigezo ambavyo unatakiwa uwe navyo ili kujiunga na hii course, unatakiwa uwe na urefu wa sentimita usiopungua chini ya 170, na vile vile uzito wako uendane na urefu wako, na vile vile uwe umefaulu at least masomo 4 katika kidato cha form 4, na pia uwe raia wa Tanzania. Hata kama usipokuwa raia wa Tanzania ambao unatokea nje, lakini uwe unajua lugha ya Kiingereza.